Moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana duniani na imeweza kutuletea nafasi kubwa sana ni Komasava ya Diamond Platnumz. Tumeona sasa hivi kila sehemu unakopita kauli ni Komasava. Nataka nipate kwanza engo yako ya Brother Momo, lugha ambazo amezitumia kwenye ile ngoma, kwa sababu ametamka karibia mataifa mengi sana kwenye ile nyimbo. Unahisi kwa kuwa kuna sehemu amezigusa zile nchi au yale mataifa, ndio maana imekuwa rahisi sana kupenda
Yaani cha kwanza unatakiwa uwaze, yani alifikiria nini mpaka kutumia.
zile lugha?
Hii ndio jambo la kwanza. Usiseme tu kitu fulani katumia ndio maana kimemsaidia. Fikra kwanza ndio inatakikana.
Alifikiria nini?
Ndio mimi nikazungumza hapa, kila kitu ni mkakati. Sawa mzuri. Ukikosa mkakati na ukiwa ujifunzi, basi ni ngumu sana kufanikiwa. Sasa hii Komasava inatuonyesha kwamba mkakati aliokuwa na Diamond Platnumz pamoja na mafunzo. Diamond ni msanii wa zamani najua, Sababu wasanii wake tu watoto wa miaka 6 inafika miaka wengine 7 wengine 8.
Miaka 15
Sijifikiria toka miaka mingapi. Maana yake inatufundisha kwamba kuna kujifunza kila siku kwa Mungu. Na unapojifunza lazima utakutana na zile anamwiga fulani, anamwiga fulani, yupo kama fulani, anafanya kama fulani. Hii ni maana ya kujifunza. Sababu kujifunza lazima utakuwa kuna role model wako na watazama. Kuna watu ambao utakaopita katika njia zao. Kwa lazima kuna kitu utakipata tu cha ule mtu ambaye unamtazama. Kwa lazima watu watakufananisha naye. Hii ndio inakusaidia kuwa hai katika tasnia yako. Na pili, kuangalia sasa dunia nini nataka, Afrika nini nataka, nyumbani nini wanataka. Ukishajua hicho kitu ni rahisi kupata kitu. Mimi nakumbuka siku nyingi sana Aisha kuniambia Diamond, unajua nimechagua ili uhiti nyumba yako hiyo kubwa duniani ama Afrika, upate chorus kali tu. Upate chorus tu ambayo yenye kuimbika kwa kila mtu.
pate course
Yaani ni fikra za miaka mitatu minne nyuma kwa ananiambia.
aliwahi kufikiria
Si kama mfano sio tetema ile. Haya mama tetema, oh mwana tetema ivyoenda ile. Sababu chorus ilikuwa kali.
dunia
Ya sababu verse yake tu ndani tetema ilikuwa ameimba kiimbika Kiswahili haieleweki, ndio maana watu haikufika sana, lakini ilienda sehemu kutokana na ile haya mama tetema. Yaani kibongo si kibongo, kibantu si kibantu.
watu waelewi kutetema nini,
Shema mzuri. Kwa hiyo ni fikra, ni kuitafakari kazi yako, kuiangalia, kuwaza, kujibadilisha, kuwa mpya kila wakati, kuwa na nia pia. Ndio maana Mungu atakupa sasa kitu ambacho atakupa eneo opportunity. Sasa unapopata opportunity, inategemea opportunity unaweza unaitumiaje hiyo nafasi. Hakuna mambo yanakuja kwa wepesi, chef. Yaani vitu haviji kwa wepesi. Lazima umenyeke, utukanwe, ulilike, uumie, yani utumie gharama, ndio mambo mpaka inasimama. Lakini kingine ukiacha na vitu vyote hivyo, kilichotufunza au mimi nilichojifunza ni namna ya kufikisha nyimbo zetu. Sisi tuna mfumo wetu Tanzania. Ile Komasava ukiangalia ilivyotoka hapa Tanzania, wiki ya kwanza, wiki ya pili tu ukikaa unahisi kama tayari ishaisha ladha, Si ndio?
ishaisha radha ya
Wiki ya pili tu. Lakini kwa ukikaa matukio yanatoka duniani ndio tunaona nyumbani hapa. Yaani ile nyimbo imefanya mpaka leo hii izidi kuwa tamu nyumbani kutokana na matukio tunayoona kutoka huko duniani.
sure kabisa. Unachokiongea ni sahihi.
Lakini ingekuwa haina matukio yote sasa hizi watu wangesema Diamond tunataka nyimbo mpya.
Nyingine
Shefa mzuri. Kwa hiyo tunajifunza kwamba wenzetu wakishaona kwamba hii nyimbo ina nafasi. Hii nyimbo ina nafasi. Basi utumia nguvu zake zote kwenye ile nyimbo mpaka kuona kwamba sasa hivi,
natakiwa nitoe kitu kingine,
yani kwamba sasa hivi sasa basi hii nyimbo isha staki. Isha ndio wataanza kufanya jambo lingine. Sasa sisi nyimbo zake ina nafasi, lakini bado ukaishindia na nyimbo zingine ndani yake, au usiongeze nguvu.
unaiua
Yaani mfano Diamond nyimbo yake ilivyomfikia Pogba tu, si ndio? Kinadhaniwa ungesema kwamba la mpaka Pogba kacheza basi inatosha, lakini yeye akuona inatosha, akaendelea akazidi zaidi kuipush, aipush mpaka imefika kwa Chris Brown.
inatosha. Yes. Ipush
Sasa kwa Chris Brown imefika pale, usiamini kwamba tayari inatosha. Maana kwamba tayari wale watu wale wenyewe wanasema wale watu maarufu washaifahamu nyimbo yako.
Sasa kuna kazi ya kutafuta fan base sasa.
Fanbase, yeah.
Nzuri watu sasa kuijua nyimbo yako. Kwa Chris amekufungulia mlango sasa. Bwana, nyimbo yako sasa ni zamu sasa ya watu tofauti tofauti sasa.
Kali
Maana ndio biashara yenyewe sasa. Kujua kumbe kuna ngoma inaitwa Komasava ambayo Chris aliicheza. Kwa hapo inahitajika nguvu zaidi.
duniani.
Yaani sio uone kwamba Chris sasa kacheza basi. Ah, nzuri. Kwa hiyo lazima pia ujifunze. Sasa hivi ndivyo hivyo ni strategy na ni mpangilio na muono kuangalia okay, nyimbo yangu na nafasi hii. Ukishafika hapa nifike, nitoe hapa nipeleke hapa. Nitoe hapa nipeleke hapa. Mpaka ifike sehemu sasa nyimbo yenyewe nakwambia bana, bana basi na inatosha.
Inatosha.
Kwa hiyo nachukua, ina take time hata miezi 4, miezi 5.
Tano. Do.
Na ndio nyimbo nyingi sasa duniani ukiziangalia zinaiti. Nyimbo zake katoka mwezi wa tatu ikaja kuiti mwezi wa 6. Nyimbo nyingi duniani ndio kaa kubwa, maana kuiti kuwa kubwa mwezi wa 6. Nyimbo nyingi ziko hivyo duniani. Sasa hivi system iko hivyo. Sisi hapa tunaenda system yetu kama nyimbo moja tu imeiti hapa Instagram kwetu imekwisha.
Mwezi wa kwanza imeshaisha.
Tunataka nyingine, lakini dunia sasa hivi iko namna hiyo. Kwa sababu dunia ni kubwa, ni watu bilioni 7 sijui. Hivi nyimbo kaitoka siku moja una malaria au itoka mwezi mmoja una malaria.
Hawezi kufikia. Hawezi kufikia.
Lazima iingie kama sindano ya sumu kidogo kidogo. Kwa hiyo itaingiaje? Ndio lazima kila unapoona imefika sehemu kuongeza nguvu nyingine, nguvu nyingine, nguvu nyingine mpaka ifikie watu bilioni 7, si mchezo.
Sio mchezo. Diamond pia alionyesha chat yake bana na Jason Derulo, unafahamu ni msanii ambaye ki mbele mbele kule mtu mkubwa sana na ameshatengeneza mengi sana duniani. Alionyesha kwamba amefurahi sana kuona kwamba brother ana wish kufanya naye kazi.
Yes. Japo kuna watu wanasema oh, sasa kipi cha ajabu? Ni sio watu wanasema oh, Chris Brown ni mkubwa kuliko.
Ndio yale tunarudi nyuma pale Momo.
Wakumbuke kitu kimoja, Chris Brown mtu wa kwanza kurudi naye yani kwa Nigeria ni Wizkid.
Mtu wa kwanza tofauti na Davido.
Wizkid ndio mtu wa kwanza kabisa.
Okay.
Kitambo hicho, yaani kabla Wizkid yenyewe ana mahiti Afrika ajua. Ndio kwa mshikaji wake na naye. Lakini siku ambayo Davido anapata collab na Chris Brown alifurahi. Unajua mtu kuna aliye na unaona kuna top na aliyekuwa top. Aliyekuwa top dunia nzima huwezi kufanana naye wewe ulikuwa top labda Afrika. Yaani ushushe thamani ya Justin Derulo sijui
Derulo anaitwa hivyo, Derulo. Derulo.
Derulo si ndio? Ushushe thamani yake kwa kuwa labda sasa hivi labda ana hit, ukasahau kwamba hakuwa mkubwa Amerika ule, kwa alikuwa mkubwa dunia nzima, alitoa hit ya dunia nzima.
Duniani, yeah.
Kwa hiyo bado thamani yake haitokuwa ndogo kufanisha na wasanii wetu.
Na bado ana frame kubwa.
Bado ana frame kubwa kwa sababu ana fan base kubwa.
Kabisa kabisa.
Yaani kuna wakati sio kuangalia labda kuna wakati ile tu Diamond featuring labda mtu fulani tayari inakujengea tu ile na yeye kukupa ile futi. So kama mwenyewe pia alipost naye Insta story ile kwamba Diamond alivyomshukuru pale.
Alipost ile kabisa, yeah. Tayari kuna fan base imeshakuwa.
Yaani mfano kama leo hii mtu ubatike kwenda kucheza na Cristiano Ronaldo Al Nassr, ukasema Ronaldo gani ukishakuwa mzee huyo?
Hapana.
Ni Cristiano Ronaldo she. Bado ndio tano. Kwa sasa ndio haya ninazungumza. Sisi tumekaa katika kila kitu kukifanya kuwa kibaya. Lakini huyo Justin Derulo angemkataa Diamond, ungesikia.
Comment zingekuwa nyingi sana. Yeah.
Watu famba kama kabuli, oh, sasa nyimbo na Rayvanny, yes, ifanye nyimbo na Rayvanny. Na mpaka yeye nyimbo yake remix ile, kwa nyimbo fanya walirudia nafikiri na Rayvanny remix nafikiri. Alimuingiza mpaka Rayvanny akafanya naye nyimbo. Lakini video haikufanyika. Na audio haikuwa na nguvu sana. Lakini alifanya nyimbo Rayvanny remix, alimuingiza Rayvanny.
Haikwenda
Alifanya naye kwa sababu alikutana kwa studio. Kuna walifanya nyimbo ya Coke Studio wakamaliza, wakatoa moto. Akaja huku Rayvanny akawasiliana naye, wakaenda mpaka Marekani Rayvanny na Bob Tale wakaenda studio zake. Tena wakati huo alimpata, angalia sasa, wakati huo Rayvanny alimpata Jason Derulo wakati ambao Diamond alikuwa tayari kutoa pesa amlipe yule jamaa ili afanye naye nyimbo.
ya kufanya hiyo. Du.
Ushafahamu vizuri? Watu wafahamu vizuri. Yaani Diamond alikuwa tayari kutoa pesa ili amlipe ili afanye collab.
Ili afanye naye collab kwa kipindi hiki.
Kipindi kingine Rayvanny alimpata free tu.
Jamaa mshikaji yeye alimkubali Kitonga. Tena wakati ni wa moto tena jimbo lake la moto, jimbo lake kipindi hicho. Tena bwana, lakini leo hii unakuja kumuomba for free na mtu anakubali. Kwa nini usifurahi?
Kabisa. Ndo tunarudi kwenye roho zetu wa Tanzania.
Sasa sisi tuna tabia ya kukatishana tamaa. Na kwamba lakini sasa mwisho wa siku hawa wasanii tunawadai waende mbali. Lakini kumbe unakuwa ni unafiki, yani hatupo real. Yani kumbe hii konde wasanii wetu amuone wa Nigeria, kumbe hii tunaitumia kama fimbo ya kuwachapia. Kwa hiyo wakijaribu kutoka pale mtu anaanza kuchanganyikiwa.
Kumbe inawezekana.
Wehe. Mfano kuna siku moja nishakuonaga media nyingi sana inasema wasanii wetu waende kimataifa. Mimi nikajiuliza, kwani kimataifa ni nini? Mfano unaweza kusikia, Diamond usiende kimataifa. Kimataifa gani aende? Si kati si muziki wetu ulikuwa ifika pindi ilikuwa wa Kenya ndio walituzidi wa Kenya.
Kenya,
Tulikuwa hata biashara Kenya hapo hatuna hapo Kenya. Lakini imefika pindi sasa hivi tuna biashara kubwa tunajua tunao Kenya. Muziki wetu. Diamond kashaenda nchi kibao za Afrika hapa anasikika. Michael Guinea, kashaenda Guinea Bissau huko una mapokezi yake aliyofanya. Hii ina kimataifa au sio kimataifa?
Dubai huko anafanya show.
Mataifa yote yamekwenda. Ila sasa kuna level ambayo tunataka tuione zaidi.
Na yeye mwenyewe ndo ana target hiyo.
Na hiyo level sio tu ya, yani sio tu ya kutambulika na wasanii, ni level ambayo ya kuwa na fan base sasa ndio hiyo ambayo inatakikana. Shava mzuri. Lakini hizo media ambazo kunasema Diamond anaenda kimataifa, leo mwana mtu kaposti picha ya Marioo anafanya nyimbo na The Ben ule ipo studio.
Ah, the Ben ya.
Alafu jamaa andika Diamond Marioo akiwa kwenye harakati zake za kwenda kimataifa zaidi.
Alikuwa anamaanisha nini yani?
Yaani Marioo kaanza safari yake ya kwenda kimataifa zaidi.
Ah, okay, sawa.
Maki Rwanda, kashafanya nyimbo mtu Kenya, sasa nikajiuliza, kumbe hizi ni kimataifa?
Rwanda, Kenya, Brother Momo.
Bongo Trendy TV.